Wa takwimu za biashara za kimataifa kwa mwezi wa Julai 2023. Yaliyomo katika uwasilishaji wetu, tutaangalia urari wa biashara, uwiano wa usafirishaji na uagizaji wa bidhaa, takwimu za usafirishaji wa bidhaa, usafirishaji wa bidhaa kwa nchi tano zilizoongoza, takwimu za uagizaji wa bidhaa, uagizaji wa bidhaa kwa makundi ya kiuchumi, uagizaji wa bidhaa kwa nchi tano zinazoongoza. Tukianzia na urari wa biashara. Kwa mwezi wa Julai 2024, urari wa biashara umeonyesha nakisi ya shilingi za Kitanzania bilioni 139.1. Nakisi imepungua kwa asilimia 10.7 tukilinganisha na mwezi wa Julai 2023 na imeongezeka kwa asilimia 16.0 ikilinganishwa na mwezi uliopita ni Juni 2024. Kama tunavyoona mchoro wetu hapo kwamba ni muhtasari wa mwenendo wa uagiziaji na usafirishaji kwa mwezi kwa kipindi vitatu. Kwa tukiangalia kwa mstari wetu wa juu ambao ni rangi nyekundu unaonyesha usafirishaji ambao kwa mwezi wa Julai 2023 ulikuwa ni bilioni 162.9, lakini kwa mwezi wa Juni 2024 ulikuwa ni 124.2 bilioni, lakini kwa mwezi huu yani Julai 2024 usafirishaji uagiziaji ni bilioni 141.1. Lakini mstari wa katikati ni usafirishaji kwa mwezi wa Julai 2024 umefika bilioni 2.1 tukilinganisha na miezi mingine, yani Juni 2024 ni bilioni 4.4, lakini kwa mwezi wa Julai 2023 usafirishaji ulikuwa ni bilioni 7.2. Na mstari wa chini wa mwisho huu unaonyesha urari wa biashara. Kama kawaida mara zote urari unakuwa unaonyesha ni hali ya nakisi. Kwa hiyo kwa mwezi wa Julai 2024 nakisi ilikuwa ni bilioni 139.1, lakini kwa mwezi wa Juni 2024 nakisi hiyo ilikuwa ni bilioni 119.9, lakini kwa mwezi wa Juni 2023 nakisi ilikuwa ni bilioni 150.7. Uwiano wa usafirishaji na uagizaji. Uwiano wa usafirishaji na uagizaji kwa mwezi wa Julai 2024 ni asilimia 1.5. Uwiano huu umepungua kutoka asilimia 4.4 kwa mwezi wa Julai 2023 na kwa asilimia 3.5 kwa mwezi wa Juni 2024. Kama tunavyoona katika mchoro wetu, kwa uwiano huu kwa mwezi umepungua na umekuwa mdogo kwa sababu uwiano wa Julai 2023 ulikuwa ni 4.4 kwa sababu usafirishaji uagiziaji ulikuwa ni mkubwa na usafirishaji ulikuwa ni mdogo. Ndio maana uwiano umekuwa kubwa hivyo. Takwimu za usafirishaji wa bidhaa. Bidhaa zilizosafirishwa kwa mwezi wa Julai 2024 zilikuwa na thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 2.5 kama tulivyoelezana hapo awali, lakini thamani ya bidhaa zilizosafirishwa zilimepungua kwa asilimia 71.6 ikilinganishwa na mwezi wa Julai 2023 na pia imepungua kwa asilimia 52.8 tukilinganisha na mwezi wa Juni 2024. Kundi la chakula na wanyama hai linaongoza kwa kuchangia asilimia 65.5 ya thamani yote ya usafirishaji kwa mwezi wa Julai 2024. Kama tunavyoona katika mchoro wetu hapo, kundi la chakula na wanyama hai ni tumepata thamani yake ni bilioni 1.3 ikifuatiwa na vifaa vya malighafi visivyohusiana na nishati ya mafuta ambao ni milioni 153.3 na kama mengine tunavyoyaona. Usafirishaji wa bidhaa kwa nchi tano zinazoongoza. Usafirishaji wa bidhaa kwa nchi tano zinazoongoza kwa mwezi wa Julai 2024 umefikia asilimia 75.3 ya thamani yote ya bidhaa ambayo tumesafirisha kwa mwezi wa Julai 2024. Nchi ambayo inaongoza ni China kwa kusafirisha bidhaa zenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 119.1 sawa na asilimia 30.1. Kama tulivyosema, China inaongoza kwa kuchangia thamani ya milioni 619.1. Nchi ya pili ni Komoro, milioni 329.7. Nchi ya tatu Bangladesh, ya nne ni Ufaransa na nchi ya mwisho ni United States of America, ni Marekani. Katika nchi ya China tumepeleka chumvi, Komoro vinywaji, Bangladesh tumepeleka pumba, Ufaransa tumepeleka mwani na Marekani pia tumepeleka mwani. Bidhaa hizo ambazo zimeenda huko. Lakini tukiangalia kwa usafirishaji kwa kwenda nchi za Afrika, jumla nchi sita tumesafirisha zenye thamani ya shilingi za Tanzania milioni 502.1 ambayo mchango wake kwenye usafirishaji wote kwa mwezi wa Julai 2024 ulikuwa ni asilimia 24.4. Kwa nchi ya Komoro tumesema kama kawaida tulipeleka vinywaji, jumla ya vinywaji mbalimbali tulipeleka huko. Lakini nchi ya Kenya kulikuwa kuna, tunasema hii ni gari aina ya Toyota Land Cruiser ambayo iliingia na kutoka, yani tunaita ni re-export, pamoja na aluminium scrapers, hizi vyuma chakavu. Kwa upande wa uagiziaji wa bidhaa, bidhaa zilizoagizwa kwa mwezi wa Julai 2024 zina thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 141.1. Thamani ya bidhaa zilizoagizwa zimepungua kwa asilimia 13.4 ikilinganishwa na mwezi wa Julai 2023 na imeongezeka kwa asilimia 13.6 ikilinganishwa na mwezi uliopita, yani Juni 2024. Kundi la mashine na vifaa vya usafirishaji limechangia asilimia 44.4 ya bidhaa zote zilizoagizwa kwa mwezi wa Julai 2024. Kwa mwezi wa kama tulivyosema, kundi la chakula na kundi la mafuta ndio limechukua asilimia kubwa kama tunavyoona kwenye mchoro wetu hapo. Kundi la mafuta limechukua thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 62.6. Kundi la pili linalofuata ni mashine na vifaa vya usafirishaji ambao ni bilioni 32.4. Kundi la tatu ni bidhaa zinazotengenezwa kwa aina ya malighafi ni bilioni 18 na makundi kama mengine kama tunavyoyaona. Lakini vile vile watu wa uchumi nao wamegawa makundi yao, ambao kuna kundi la walaji, kundi la bidhaa za walaji, bidhaa za mitaji na bidhaa zinazotumika viwandani. Kwa mwezi wa Julai 2024, kundi la bidhaa zinazotumika katika uzalishaji viwandani linaongoza kwa kuchangia asilimia 53. Kundi linalofuatiwa ni bidhaa za mitaji ambayo ni asilimia 29 na kundi la mwisho ni bidhaa za walaji ambayo ni asilimia 18. Tukiangalia kwa kulinganisha na miezi iliyopita, thamani ya bidhaa za walaji yani consumer good imepungua kwa asilimia 53.9 ikilinganishwa na mwezi wa Julai 2023 na kwa asilimia 29.0 ikilinganishwa na mwezi wa Juni 2024. Kwa upande wa kundi la bidhaa za mitaji capital good thamani yake imepungua kwa asilimia 29.3 ikilinganishwa na mwezi wa Julai 2023 na imeongezeka kwa asilimia 24.5 tukilinganisha na mwezi uliopita ni Juni 2024. Pia kwenye kundi la bidhaa zinazotumika katika uzalishaji viwandani thamani yake imeongezeka kwa asilimia 48.6 ikilinganishwa na mwezi wa Julai 2023 na vile vile imeongezeka kwa asilimia 34.2 ikilinganishwa na mwezi wa Juni 2024. Uagizaji wa bidhaa kwa nchi tano zinazoongoza. Jumla ya nchi 61 tuliagiza, lakini nchi tano zimechukua asilimia 86.6 ya thamani yote ya uagizaji kwa mwezi wa Julai.
Nchi za Falme za Kiarabu zimeongoza kwa kuchangia bidhaa zenye thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 70.8 sawa na asilimia 50.0. Kwa hiyo kwa nchi ya Falme za Kiarabu tumeagiza bidhaa nyingi, lakini bidhaa yenye ambayo ina thamani kubwa ilikuwa ni bidhaa za mafuta ambayo ni petroli, diesel pamoja na jeti. Lakini kwa nchi ya pili ni nchi ya China ambayo bidhaa tulizoagiza kutoka China zilikuwa ni nyingi, lakini yenye thamani kubwa ni tunasema ni single phase voltage regulator, na kwa Uturuki tuliagiza hizi waya za umeme, na tukiangalia kwa upande wa India tumeagiza hizi waya za kopa, pamoja na Pakistan ni bidhaa ambazo za saruji na mchele ambazo ndio zimetoka huko kwa nchi ya Pakistan. Lakini tukiangalia uagiziaji kutoka nchi za Afrika, kwa jumla nchi 10 tulifanya uagiziaji, tuliagiza kutoka huko, lakini hizo nchi 10 zina thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 1.3 ambayo sasa na asilimia 0.9 ya uagiziaji wote kwa mwezi wa Julai 2020.
Trade deficit isitutishe. Kiuchumi tunasema trade ratio inatuonyesha kwamba tunaingiza bidhaa kutoka nje kuliko kile sie tunachoweza kukipeleka kule nje. Kwa hiyo hiyo isitishe, kwa sababu nchi zote, almost zote, zina hiyo trade deficit. Ni chache sana ambazo zinahesabiwa duniani kwamba zina trade surplus, ambazo hizo zinatoa, I mean, zina export na kuimport, lakini imports zao ziko chini kuliko exports zao. Na hapa nimeona kuna pattern ambayo nimeipenda kidogo kwamba China anachukua kwetu sie bidhaa na sie tunachukua kwake yeye, na it's one of the countries ambayo imejitokeza kwamba we are importing from them and we are also I mean, we are also exporting to them. Ni kitu ambacho ni kizuri, lakini kwenye list ya nchi hizi kuna Komoro ambayo imeappear, ni nchi mpya. Komoro haikuwepo kwenye orodha hii kwa muda mrefu, lakini sasa hivi imeingia. Hivyo vinywaji, I think maji and stuff like that vinatoka huku kwetu. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi kuhusu hiyo trade deficit. Wenzetu wa Kenya, Wakenya walipata muda mgumu sana kwa muda huu, kwa sababu hata ile shilingi yao ilifika mpaka 163 per United States dollar, ambayo si kitu cha kawaida. Kawaida yao inakuwa 120 kwa US dollar, 125 umo umo, lakini ilifika mpaka 162. Alafu sasa pattern ambayo tunaiona kwa East Africa ni kwamba hizi mafuta lubricants zinakula a very big part of pesa za nchi za Kiafrika. Alafu tukitoka kwenye zile lubricants kuna hizi machinery hizi za ujenzi and then na transportation pia. Kama kwetu sio siri, kila mmoja anaona kuanzia 2023 hizi machinery za ujenzi zilikuwa zinaingia kwa wingi. Hata mkitizama kwenye hizi takwimu inakuonyesha hapa kwamba building and construction material June 2023, I mean sorry, July 2023 ilikuwa 5.4, lakini sasa hivi iko 8.6. Kwa hiyo hii inakuonyesha kwamba capital goods zinaingia kwa wingi hapa Zanzibar kwa sababu ya hizo construction ambazo tunaziona wherever you go, kuna construction zinaendelea, which is a good thing. Kwa hiyo tusione kwamba tuko pabaya. Mafuta of course ni pattern ambayo zote East African countries zina experience hicho, kwa sababu sote tunanunua mafuta kutoka nje and a very big part of our trade pattern inaenda kwenye mafuta kwa sababu tunachukua kutokea nje. Kwa wenzetu wa Kenya wao wana hiyo problem pia kwamba transportation na mafuta, lakini kwao kuna kitu kimezidi zaidi, wana 2 billion Eurobond ambayo ni deni ambayo wanayo wao. Kwa hiyo kwa wao government inatafuta funding ili at least maisha yapungue kidogo, lakini energy na chakula ndio vimeongeza sana kwenye ile import bill ya wenzetu wa Kenya. Wa Uganda they are doing better. Hata kwenye inflation Uganda iko considerably lower than Tanzania wala Kenya wala si Zanzibar. Kwa sababu gani? Uganda wana concentrate kwenye agriculture na agriculture inawatoa kweli kweli. Na mkiona trade partner wao mkubwa ni Kenya. Why Kenya? Kwa sababu Kenya anachukua bidhaa Uganda as roll, alafu yeye anaenda kufanya value addition kule kwake. Kwa hiyo baadaye yeye ndio anazitoa nje, anazi export. Lakini the good thing about Uganda is that hivi recently wameanza assembly of electric vehicles. Haya mabasi yanayoendea umeme na magari yanayoendea umeme ni assembly plant peke yake ya hapa East Africa. Kwa hiyo kwetu sie ile inakuwa ni advantage kwamba tuko karibu na wao, na sie huku tumeanza SGR. Kwa hiyo hata zile imports and exports za kwetu zinaweza zikatumia ile means, alafu sasa tunaweza tukapata these electric vehicles kwa bei nafuu zaidi, kwa sababu sasa ziko assembled and built in Uganda, ambayo yuko karibu zaidi kuliko sio kwenda kuchukua mbali kwenye nchi za nje zaidi. Hapa kuna issue ya importation kwamba tumechukua copper from India. I am wondering anyway, ni mambo ambayo siwezi kuyasemea, but ukiangalia hapo nchi jirani Zambia, copper ndio number one product yao ya export. Kwa hiyo ninafikiria it is even cheaper kwetu sie ku acquire copper from a nearby country which is a neighbor, tunapunguza mengi kuliko kwenda kuchukua nje zaidi. Kwa hiyo trade ratio isitutie joto tukawa na wasiwasi. We are actually on the right
Nimekuja ingawa sio la kwangu kwa 100%, lakini nitalitolea ufafanuzi kidogo. Ile value ya inputs ndio kodi inaingia. Hizi mamlaka za kodi zenyewe, hizi value unavyoagiza vitu vikifika bandarini, huwa una state unasema bwana, hivi vitu nilivyoagiza ni vya thamani fulani. Ile value wao wana ile kodi, alafu wanaichaji tax. Kwa maana yake sisi takwimu za importation zote tunazipata kwenye hizi mamlaka za kodi ZRA na TRA, sawa, ambazo hizi takwimu za import hizi wao ndo wanazitumia kwenye calculate tax, ambazo zikienda kwa mlaji sasa, yeye atakavyokuwa na charge prices za bidhaa ndo atachukua ile value aliyo input, ata plus na kodi, ataweka na ka profit margin anakokapata, then anatoa bei ya bidhaa.